Paul Makonda amwibukia aliyekuwa mkuu wa majeshi. Karibu tuendelee kupeana taarifa na update juu ya yale yanayoendelea kutokea ndani na nje ya nchi. Nikushukuru sana wewe ambaye umekwisha subscribe, na wewe ambaye bado, tafadhali ni kusii ubonyeze sasa maneno subscribe kisha alama ya kengele. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Paul Makonda ashindwa kuvumilia, aibuka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa aliyekuwa mkuu wa majeshi wa Tanzania Venance Mabeyo. Taarifa zinadai kuwa Makonda alifika nyumbani kwa mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama mstaafu Mabeyo bila taarifa, akiamini atamkuta, na kweli akamkuta. Baada ya kufika, Paul Makonda alisema amefika kumsalimu, lakini pia kumshukuru kwa malezi na kusikiliza shauri na nasaha zake juu ya nafasi ya Makonda aliyoteuliwa hivi sasa. Mkuu wa majeshi mstaafu alimpongeza kwa kushinda ubunge Arusha mjini na kuteuliwa pia kuwa waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo.
Nasema nije nikusalimie kaka, pia ni kushukuru kwa malezi yako, lakini pia nipate baraka zako kwenye kazi inayoendelea kuifanya.
Karibu sana.
Ndio kaka.
Kwanza nikupongeze.
Asante kakaangu.
Nikupongeze kwa kupata nafasi ya ubunge katika jimbo zito la Arusha mjini.
Nashukuru sana kaka. Nashukuru sana kaka.
Ni jimbo zito sana lile.
Kabisa, kabisa.
Lakini umeaminiwa na watu wa Arusha ambao nadhani wameona utendaji kazi wako.
Kabisa.
Pamoja na kwamba wewe sio mtu wa Arusha, lakini wamekuamini kwamba utawatumikia watu wa Arusha.
Arusha, Kabisa.
Lakini nikupongeze vile vile kwa nafasi uliyoipata.
Ndio kaka.
Ya kwa waziri.
Ndio kaka.
Na wizara uliyoibeba, wizara ya habari, tamaduni na michezo.
Ndio.
Inajumuisha watu wengi.
Kabisa.
Rika zote.
Kabisa.
Na hizi rika zote maana yake wote wana imani na wewe.
Kabisa.
Kwanza bado ni kijana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo vijana wana matumaini makubwa na wewe.
Kabisa kaka.
Una uzoefu wa kuwa kiongozi.
Ndio kaka.
Umekuwa mkuu wa wilaya, umekuwa mkuu wa mkoa.
Ndio.
Umechangamana na watu vizuri.
Ndio kaka.
Na mshukuru Mheshimiwa Rais
Kabisa.
Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukupa hii dhamana.
Kabisa. Kabisa.
Nina imani kabisa, na imani na wewe.
Kabisa kaka.
Imani hiyo aliyoionyesha kwako, nadhani unatakiwa kuionyesha na wewe kwake.
Ndio. Sawa kabisa.
Na kuionyesha kwake ni utendaji wa kazi wako.
Sawa kabisa kaka.
Na hiyo mimi sina mashaka.
Amina kaka.
Jitahidi
Kabisa kaka.
Uionyeshe hiyo imani yako.
Sawa kabisa.
Uonyeshe uwezo wako.
Sawa kaka.
Watumikie Watanzania.
Sawa kaka.
Kwa sababu Watanzania wanakuwa na mategemeo na wewe.
Kabisa.
Kwamba future yako itakuwa ni kubwa.
Ndio.
Future ya Watanzania itakuwa ni kubwa kwa sababu wanakuwa na mategemewa na wewe.
Sawa kabisa.
Kitendo hiki cha Makonda kufika kwa CDF mstaafu kimeibua maswali hasa mitandaoni, wengi wakisema na kujiuliza kama alikuwa anataka kujua juu ya utendaji bora wa kazi kwenye nafasi alionayo, mbona hajaenda kwa waziri mstaafu wa wizara hiyo aliyoteuliwa, bali kaenda kwa mkuu wa majeshi? Je, anataka kujua nini? Lakini yote ya yote ikumbukwe, Paul Makonda amemshukuru CDF Mabeyo kwa malezi, hivyo hatuwezi jua wapi alimlelea. Kwa lolote, tuachie maoni yako hapa chini. Hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.